Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ujumla wake imekuwa ikihakikisha kuwa sera ya uchumi wa viwanda inatekelezwa ipasavyo kupitia sekta zilizopo chini yake. Ni katika utekelezaji wa sera hiyo ndiyo maana Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel, tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020 alitembelea kiwanda cha TanChoice ambacho kipo katika hatua za mwisho kukamilika kwake ili kiweze kuanza kutoa huduma ya uchinjaji wa wanyama mbalimbali na kusafirisha mazao yanayotokana na wanyama hao.
Labda watu wanajiuliza, hawa watu wa mifugo mbona wanafatafata mambo ya viwanda? Sababu ni moja tu, ni kwamba bila viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo wafugaji wetu hawezi kunufaika. Na ndio maana sisi tukiona hii sera na dhana nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kwamba tuwe kwenye uchumi wa viwanda, tuende uchumi wa kati kuelekea uchumi wa viwanda, tunachangamkia sana, kwa sababu jinsi ambavyo ng'ombe wengi watachinjwa vizuri na kuuzwa ndivyo tutakapochachua shughuli za ufugaji, tena ufugaji bora. Na niwaombe wafugaji basi kwamba hizi ndizo fursa. Wenzetu wa TanChoice wamewekeza mabilioni ya fedha hapa. Sasa na sisi tuhakikishe kwamba tusifuge bora ng'ombe, tufuge ng'ombe bora. Sio bora mbuzi, lakini mbuzi bora na kondoo bora na kila kitu bora.
Kiwanda hicho kilichopo wilaya ya Kibaha vijijini kilianza kujengwa rasmi mwezi Agosti 2018 na mara baada ya kukamilika kwake mwezi Machi 2020 kinatarajia kuajiri zaidi ya watu 500 ambao sehemu kubwa watakuwa ni Watanzania.
Shida sio idadi ya watu. It's not about the number of people but the number of brains. Wawepo watu ambao wanajituma kufanya kazi, sio kutumwa kufanya kazi, sio kusukumwa kufanya kazi na sio kudokoa dokoa. Watakata tamaa hawa. Kwa hiyo Tanzania ni waombe wale ambao mtabahatika kupata kazi katika kiwanda hiki. Kazi ni mbaya unapokuwa nayo. Sasa hii kazi gani bwana? Naamka asubuhi sana, nafanya kazi masaa 8, masaa. Ukishakosa, kama ni kwa kina dada, hata saluni huwezi kwenda. Unaenda saluni uende wapi? Maana toka asubuhi mpaka jioni uko nyumbani. Kwa hiyo ukipata kazi ni vizuri kuiheshimu kazi. Sasa sekta ya nyama, tasnia ya nyama, viwanda hivi vingi vinavyofunguliwa, uzuri wake sekta ya nyama inakuwa inaajiri ngazi zote. Yule mwenye ujuzi wa juu sana, ujuzi wa kati, wa chini, na hata yule ambaye hana ujuzi kabisa. Kuchota damu tu pale na kwenye container, nayo ni kazi.
Jumla ya ng'ombe 1000 na mbuzi 4500 wanatarajiwa kuchinjwa kiwandani hapo kwa siku, ambapo Katibu Mkuu Profesa Ole Gabriel aliwasisitiza viongozi wa kiwanda hicho kuhakikisha kuwa wanafuata taratibu zilizowekwa na serikali wakati wote wa uendeshaji wa kiwanda hicho. Profesa Ole Gabriel aliwataka viongozi hao kuhakikisha kuwa hawakwepi kulipa kodi za serikali na wanazingatia sera ya watu wenye mahitaji maalum wakati wa kuajiri watumishi wake na wakati wote kiwanda hicho kikianza kufanya kazi.
Kulipa kodi kwenye Qur'an surati ya 4 imeandikwa, na kwenye Biblia Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yaani kulipa kodi ni utaratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilipa kodi. Yesu alilipa kodi, tena akamlipia na Petro. Sasa sisi ni nani tukwepe kodi?